Mpaka Lamu, mpaka Mbwajumwali, mpaka Siu, wote ni 100% Waislamu. Watu wamepangiwa. Utaona mukhaddarati ziko katika huu ukanda wa pwani, ni swadfa. Utakuweko Kibokoni, utakuweko, lakini haufiki Changamwe. Je, ni swadfa? Ni watu wametupangia kutumaliza. Gaza walikuwa kumepangwa kabla ya tarehe 7 Oktoba, walikuwa Mayahudi wamepanga vaccine. Vaccine ile ipigwe watoto kwamba kila zaliwao na kila alokuwa chini ya miaka 7 apigwe ile vaccine. Lengo na shabaha nini? Ni wale watoto wawe mahanifi. Ni program hiyo iko na kwetu itafika. Wale wakakaa wakaisoma ile, lakini wale ni wanaume, ni wanaume wakapambana, wakaja wakawavamia. Ulimwengu mpaka leo haujui vipi waliweza, kwa sababu wale wamezingirwa, si nchi, manake ni kama ni waya hivi, watu wote na makamera yote na masatellite dish yote ya waangalia wao. Haijulikani walitoka vipi, haijulikani walitoa silaha wapi. Papo akaja wakawapiga vibaya sana Mayahudi, wakatoka papo wakawapiga Mayahudi, kipigo ambacho kwamba hakijapatikana, na mpaka leo wao wanafia ya ile hujuma iliyotokea, na mpaka leo hawajaweza. Wametoa trillions ya pesa, bajeti kubwa sana, kila aina silaha zimepekwa, lakini wapi? Mayahudi hawa hawa 1967, 1973 walitukua Sinai, wakaitukua Golan Heights kama kunusa tumbaku tu. Lakini leo an inch hawakuweza, na mpaka sasa hawajaweza. Waja kushambuliwa, wasema kwamba twapigwa na nani sisi, hatujui twapigwa na nani, wasema ni maghost hawa. Ni nguvu za Mungu, walillahi junudu samawati wal ardhi. Tusijione sisi ni wanyonge, sisi tuna Mungu na mtume. Waalamu anna fikum rasulallah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumtieni mtume majumbani mwetu, tumfuateni mtume. Na mambo kama haya ndio ya kumfanya kumpenda yule mtume, kujua sera yake alikuwa vipi, vipi mtume alikuwa akiamiliana na watoto, vipi mtume akiamiliana na masakini, vipi mtume alikuwa namna gani. Mtume alikuwa kwa watoto ni hali ya juu kabisa. Mapenzi aliyokuwa nayo juu ya watoto, alikiteremka kwenye mimbar, atoa khutba ya Ijumaa au khutba yoyote, akiingia Hasan na Hussein ateremka awabusu watoto. Nkutuonesha sisi na sisi tuwapende watoto wetu. Utaingiaje wewe nyumbani humjui mtoto wako? Hujui namna hata kumbusu huwezi kumbusu. Mtume akiingia Fatma akiinuka akisema Fatma bidhatu minni, ni sehemu yangu. Je, wewe ushamuinukia binti yako? Ushamuinukia mtoto wako? Ndiyo mapenzi uyatie namna hiyo. Uwe na mtume ndani ya nyumba.
Mtume kana yuhibbu alfuqara walmasakin wa yajlisu ma'ahum wa yaudu mardahum wa yushayyi'u janaizahum. Huyo ndiye Mtume. Na mambo kama haya utayapata kwenye wale walioko pale Gaza, kama yule Hani ni mtu ameinukia kwenye tarika ya Kadiria. Ukimwangalia hiyo tasbihi yake na lakini ni mtu ulimwengu watetema kwake kwa sababu ana Mungu. Jamani, dini tuiangalie kwa njia ya kisawasawa, tuheshimu. Secular education imekuja kudharau dini. Secular education imekuwa kudharau dini, mpaka wewe mzazi utamwambia mtoto wako, utampigia pasi nguo zake za kwenda skuli, lakini nguo za kwenda madrasa atatukua takani. Ushamwambia nini mtoto? Ikiwa nguo ya kwenda skuli apigiwa pasi, aona pasi, aekewa chai, lakini madrasa hatoekewa chai. Madrasa ataambiwa nenda takani ukatukue ile nguo ambayo kwamba ulivaa wiki tatu zilizopita. Wamwambia nini yule mtoto? Manake hayana maana haya. Ikiwa wamtoa mtoto bila kumsujudia Mola wake alfajiri, wamwambia mtoto nini? Wamfundisha nini? Tu jamani, tusidharauni dini. Tukidharau dini tutajimaliza. Hakuna kitu kilichokutufanya sisi kuwa ni maaziz ni kwa sababu ya dini. Leo nchi hii ya Mombasa ilikuwa iko kwenye mepu kwa sababu gani? Kwa sababu ya ustaarabu, kwa sababu ya Uislamu. Tukiata Uislamu hakuna atakaye kututambua sisi. Izi yetu ni Uislamu. Wa bihadha wasalamu alaikum wal afu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.